Hai mpendo wa Fizi Kwetu TV, karibu kwenye kazi zetu zifuatazo: Information and Films, TV ya nyumbani Fizi DRC. Unakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu na kuzitapakanya popote mjini. Kwa msaada na ushauri ili kuboresha kazi zetu, piga simu WhatsApp namba 081 38 96 836. Hai Fizi Kwetu.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV katika chaneli yako pendwa kwa habari motomoto. Na leo tupo katika kijiji cha Mboko ambako kunafanyika mkutano mkubwa sana wa akiba. Akiba ni asosiasio ya Kimo cha Bajoba ambacho kinafanyika hapa. Wamekutana wanotable wote kutoka sehemu mbalimbali za katika tarafa letu la Fizi kwa ajili ya kuja kuongea lao jambo katika sale hii, ambapo unaona kama unavyoona viongozi wapo nyuma yangu na wageni wengine bado wanazidi kuingia na wengine wageni wa kiserikali bado tuko napo hapa. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Fizi Kwetu TV ili kupata kujua kipi kinachojiri na kipi kitakachozungumzwa katika mkutano huu wa akiba. Endelea kwa pamoja nami, hii ni Fizi Kwetu TV na mimi ni mtangazaji wako Raja Masanduku, nyuma ya kamera yupo Ramsi Ramazani. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pia na kushare. Asante. Twende pamoja katika mkutano huu wa akiba.
Karibu, karibu, karibu. Tuanze na ngoma. Karibu.
Mpaka simu. Mbona ilomba
Angalia kunini ya
Speaker.
Na mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV, kama nilivyoweza kukuambia kwamba leo tupo Mboko na tupo katika mkutano wa akiba, japo sijui ni kipi kitakachoenda kuzungumzwa katika mkutano huo. Na leo tupo na kiongozi mkubwa kabisa wa mkutano huu au wa shirika hili la akiba, naye ni mzee hapa. Nilitaka kwanza jitambulishe kabla ya kuweza kutuambia kipi ambacho tutaenda kukisikia kwa siku ya leo. Mzee, karibu sana.
Ndiyo, jina langu mimi naitwa Maneno Omar Sekembwe Masanze, anaotoka mkijumba cha Beneka Bwerobo. Nyumbani kwetu kwa asili ni Kalolo, kwa leo panaitwa Kibi. Lengo letu sisi kufika hapa Mboko, sektera ya Tanganyika, ni kuja kuonana na ndugu zetu Wazoba wa Masanze. Wenyewe wamesambaratika, hawajijui, wameingia muvijumba mbalimbali vya majirani zetu wa Bembe, na ni kwa hiyo tumekuja hapa ili kuweza kuwasisimua, sababu thème yetu yenye tutazungumzia leo, l'identité c'est une richesse. Maana yake mtu kujijua uraia wake ni mali kwake. Ni kwa hiyo ndio tumeweza kukusanyika hapa na vitengo mbalimbali. Tumeweza kualika chef de secteur wa tarafa hii ya Tanganyika, tumeweza kualika chef de groupement wa hapa wa Mboko, tumeweza kualika kiongozi wa majeshi FARDC wa hapa, kamanda mkuu hapa, tumeweza kualika mkubwa wa ujasusi wa hapa Mboko Anere, na tumeweza kualika vile vile na makapita na watu mbalimbali ili tuweze kuwapa faida hiyo, na hususani ni juu ya kutafuta wa ndugu zetu wameweza fichama mwa hizi kabila za wandugu zetu wa Bembe. Asante.
Sikia neno akiba. Kwa hiyo sio mimi peke yangu mtangazaji, pia hata watazamaji wa Fizi Kwetu TV nao walitaka wajue nini maana ya akiba, inafunguliwaje, kwa maana imekaa kama kwenye fungo fulani. Kwa hiyo mzee, unaweza kutufunguliaje akiba ili na sisi tupate kuielewa?
Ndiyo, akiba inasema Association Kimweche Basanze, en sigle ndo ile akiba.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV, sina mengi zaidi ya kumchosha mzee kwa maana tayari ameshatambulisha na ameshatuambia nini lengo la mkutano tulionao hapa. Kwa hiyo ni kazi kwako kuendelea kutufuatilia mpaka mwisho wa mkutano ili upate kujua kipi kitakachojiri. Na kama na wewe ni Mmasanze au ni Mjoba, basi endelea kutufuatilia Fizi Kwetu TV ili upate kufaidika na mengi zaidi yatakayozungumzwa katika mkutano huu wa akiba. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako Raja Masanduku, nyuma ya kamera yupo Ramsi Ramazani. Endelea pamoja nasi.
Kishinde bado. Ndiyo, leo ni siku yetu ya furaha kwa sababu ni siku ya sisi kujuana walio wengi muda mrefu. Watu wa sekteri ya Tanganyika wanakaa sekteri ya Tanganyika, wa Mtambala Mtambala, na wa sehemu zingine hatujuani, lakini leo tumeona tujisaisiri opportunity pour que tukutanane, tuwe pamoja, tujuane na tudumishe mahusiano yetu kama wanafamilia, kwa sababu sote ni mtu mmoja na ni lazima tuishi pamoja kwa umoja. Shida ni kwamba tumepata habari saa hii kwamba chef de secteur angali anaenda kwenye ibada. Inawezekana baada ya yeye kumaliza mambo ya ibada ndo atakuja huku, na huu ni mkutano wetu sote na ni lazima tujadiliane pamoja. Je, tuendelee na nyimbo mpaka pale atakapomaliza mambo ya ibada aje, au kwa kuona kwamba tayari wote wako na habari wamejulishwa? Je, tuanze watakapokuja tunawapa neno la kuzungumza? Hayo ndiyo maswali ambayo tungependa tujadili wote. Wakuu viongozi huko kama president na mwami pale Kapita Kafulu Nasema twende tuna ngoma mpaka watakapofika wa ofisi yetu. Wao wakifika moja kwa moja tunaanzia atelier, hata kama wakifika na saa 6 saa 7 tunaanza hapo. Mambo tutayafupisha tu, yanakuwa fupi fupi mpaka tuhakikishe tumemaliza kikao. Menu kibalo kibalo ishile bandu.
Jeshi la Taifa FARDC Pamboko, naona naye hayupo. Mheshimiwa mkuu wa polisi Pamboko naye naona hayupo. Mheshimiwa mkuu wa kitengo cha ujasusi ANR Pamboko inaonekana naye hayupo. Mheshimiwa mkuu wa groupement Babungwe Nord Pamboko naye inaonekana hayuko. Mheshimiwa Mwami wa Masanze naona yupo, asimame. Waheshimiwa waliokubali kwa ujumbe wetu huu kwa kuja kwenye kikao, tunawashukuru na tunawaambia karibu. Tunawatakia kila la heri na fanaka, na vile vile tunaomba katika mkutano huu uwe wa amani na usalama. Asante.
Tangia zamani hivi yenyewe tunazungumza, hatuzungumzi Kizungu, tunazungumza asili. Huyo unamuona ni Kaeyo kama mwana, huyo ni mwami wa Beneka Fulo, huyo ni mwami wa Beneka Ngeta, kuna mwami wa Benekiri, kuna mwami wa Bene Shima hadi Bene Mbenda. Huyo ni ufalme wenyewe ulikuwa tangia zamani, kwa sababu ufalme ulikuanza, sio wazungu ndio walileta ufalme. Ufalme ulikutaliwa tangia zamani. Na kwa hiyo kwa siku ya leo kama tumefanya kikao cha hapa Mboko, nitapenda ndugu zangu, wa ndugu zangu Wazoba, wa Masanze ama Wazoba, tuwe na juhudi inapokuwa kikao, tujitume, sababu hizi hali zetu hizi tumejirudisha nyuma, tumeharibikiwa kwa sababu ya hizi hali, lakini hatutapenda kikao cha safari ya pili kiweze kuwa kama hichi, kwa sababu kama tunafika hapa ni kwa sababu ya kujua kama lazima kila mtu ana haki ya kujua historia ya taifa lake ama ya nchi yake. Unapaswa kujua historia ya ukoo wako, ulianza aje, ulikuwa aje. Hivyo vitu vyote mtu anahitajika kujua, na kama hukujua hivi vitu vyote, ndugu zangu, utakuwa mtumwa tu, kwa sababu atakayekudanganya akikwambia wewe ni Mrundi, utaitika. Atakwambia hata sio kwa kabila yako, anakwambia wewe ni fulani, mtu fulani, kwa sababu anajua kama wewe hauelewi historia ya kabila yako, haujui historia yako. Na wakati kama hujui historia yako, wewe hivyo unakuwa ni mtumwa mwingine, kukosa kuzijua, na mtoto wako utashindwa kumueleza kila kitu. Na sisi hichi ni kipindi cha kusema kama ni muda wa sasa wa kusema tutaachia watoto nini, historia gani, kwa sababu kuna watu wamejiita tu ni Wazoba, Wazoba, wameishi maisha yake yote. Yeye ni Mzoba, lakini hajui kama ni Mzoba gani. Mimi ni Mzoba gani? Kwa leo sisi tunapenda kujua kama tumetenganisha, kujua kama hawa ni wa Masanze, hawa ni Wavira, hawa ni wa Bware, hawa ni Wagoma, hawa ni Wabuyu. Je, hawa watu mtawajua kwa namna gani kumjua huyo ni Mvira na huyo ni Mgoma na huyo ni Mbware? Ndugu zangu, kwa sababu watu wengine wanajijua tu, sisi wote tuko sawa, lakini mjue kama kuna vitu vinatenganisha. Huyu ni Mbware, sisi wote tunaweza kuwa wamoja, lakini kuna hichi kina tunajua huyu ni Mvira, huyu ni Masanze, huyu ni Mbuyu, Huyu ni Ngoma. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Kwa ukiwa tu uko unafahamu, utapasha kujua tu, huyu ni ndugu yangu tu, ni Mvira huyu. Huyu ni ndugu yangu, ni Masanzi. Huyu ni ndugu yangu, ni mtu fulani. Sasa hiyo ndio tunapenda kuelewesha watu wapate kujua, kwa sababu kuna Wamasanzi hivyo walikuwa wanaitwa ni Wabuyu. Akikuona tu anakwambia, yule mbuyu, uko mbuyu, kwa sababu haujui. Alikuwa anaelewa kwa sababu mtu hajui historia yake. Lakini ni kipindi sasa cha kutangaza historia. Hatuna woga wa kutangaza historia. Tuna haki ya kutangaza sasa historia, watu wajue historia, kwa sababu historia ilifichama. Unaona, mfano mdogo nimekwambia hivi, uongo ukitawala tu. Unaona mtu akisema uongo, ule uongo ukisemekana kila siku kila siku, ule uongo. Na kuna Wamasanzi wamefichama makabila fulani, Wamasanzi wamejiingiza masababu fulani, wamefichama makabila zingine, wamejificha ficha tu. Unakutana leo waliokuwa kabila yao anaitwa waishi fulani, wanageuzwa kwa zile, kwa sababu mtu alikuwa anaitwa Bene anageuzwa Bashi. Ule mwenyewe alikuwa anaitwa Bene anageuzwa anakuwa Bashi, kwa sababu ni kuefase, kuvuta ile lengo ya ile ingine kabila. Kama ile kabila nayo haikutaka kujisema ati kujiinua, kutoa wale watu wao na wale watu nao wajijue kama warudie nyumbani. Muda umefika sasa wa mtu kurudia nyumbani. Tulifichama, watu walifichama mkipindi nyakati zenyewe watu walijipenda kujificha, kwa sababu kuna historia, kwa sababu tunaona hata kama hichi kipindi tuko nacho, ukiambiwa wewe ni mtu fulani unaweza kafichama ili uishi. Kulikuwa sababu makabila zetu kuingia kujifichama na kukosa kujitoa, kujiona na nini, wakazama. Na mtu mwenyewe amezama, lakini kama angaika anaonekana lazima aopolewe. Huo ni wakati wa kuopoa waliofichama, warudie sasa manyumbani na wajue kama kwao ni wapi, wanalazimika sasa warudie. Ni kipindi sasa cha kurudisha, turudishe. Mtu kama alipoteza ana haki ajue kama nilipotelea wapi na nitarejirudisha wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna marefu, lakini hii ni hatua moja yenye tunapiga. Tungalike mwa mtoto kama alikuwa anaanza kutambaa, anaanza kupiga mguu, huyu ni hatua ya kwanza yenye tumeanzisha. Lakini wa ndugu zangu wa hapa Mboko, mjitahidi sana hali ya kupenda taifa, hali ya kujitoa. Hatukatai kabisa. Leo tunajua kama leo ni siku ya Inga, watu wengi wanaweza enda kwa makanisa vitu ngani. Kuna watu wametoka mbali, wameacha shughuli zao kuja huku kwa sababu ya kuonana na ndugu na watu wote. Tuko tusahau tuongee ili tupate furaha moja. Hii maelezo tutakaeleza hapa, mwingine aeleze mwingine, mwingine aende naeleza mwingine, kwa sababu kesho kutwa asisumbuki kwa hii. Lakini hii yenyewe mnasema kwa leo, kuna siku mnaweza mkavikumbuka. Kuna siku mtoto atakuja kukuuliza, baba, niambie namna gani kwetu ni wapi, sijui hivi na hivi. Mtoto huyo anakuwa anakuuliza, baba, kwetu ni wapi? We baba, ukupenda kujituma kujua nani, kujua nyumbani ni wapi, kujua historia. Ule mtoto kesho kutwa hatahangaika na kupelekwa fasi yoyote kwenye anapenda. Kumbe kwa hiyo naona kwa hii tumepiga kwa hatua leo ni hatua ya kutaka kusema kama tuamke, tuamke wa ndugu zangu, tuamke, tuache vitu vya kipumbavu pumbavu, kwa sababu tumejua kama hakuna kitu kinashinda jamii, hakuna kitu kinashinda jamii. Ulimwengu wote na wazungu na wanani wanaheshimia asili zao, wanaheshimu asili zetu, hazitageuka hata wafanye namna gani. Kama sisi tulikuwa tunafanya luwelo fasi fulani, hatutageuza asili yetu igeuke. Uongo, asili haigeukagi. Watakuuliza asili yako uone maajabu. Hata wakati unapoolewa unauliza kwanza asili yenu inafanya nini? Asili ndio inauliziwa. Hata kizungu kiingie, wanauliza asili. Asili haitageuka wala haitaenda mbali. Kumbe ndugu zangu, nitawaombeni zaidi sana, sitakuwa mrefu, lakini najua kama tujipe moyo sisi wote, tujipe moyo, tujue kama unapokuwa na mtoto ujue kama ni namna gani hatua ya kesho nitamwachia mtoto wangu nini katika jamii yangu. Jifunze jamii, penda jamii, kwa sababu uache kesho Unapanda mbegu nzuri, usiache napanda mbegu kwa watoto wakashindwa kujibia yenyewe vitaweza kuwa kwa kesho mbele ya safari. Kibana tushile bandu.
Yeba. Makaya.
Haya basi, sina mengi, naona ni machache hayo nimependa kusema kwa siku ya leo kwa mkutano hapa Mboko. Nimesema tujihimize, ni muda wa kujihimiza, kwa sababu sisi hatuku kusema ni wageni wa hii Kongo, wa hii tarafa la Fizi. Sisi ni wazaliwa wa Fizi, ni watoto wa Fizi, waanzilishi wa Fizi. Hiyo ndio neno nimependa kumalizia. Asante.
Mnakaribishwa